Ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra.
Kuna ugonjwa unaitwa coronavirus unaosababishwa na coronavirus. Mmeshausikia? Ehe, ugonjwa hatari sana ambao umeanzia huko nchini China na umeshaua watu wengi. Sasa kwa sababu sisi Tunduma tuko eneo la hatari, eneo la mpaka, tunapakana na nchi mbalimbali, tunatakiwa angalau pia tujue huu ugonjwa nini maana yake, unaitwaje, unasababishwa na nini, lakini hasa tujikingeje na huu ugonjwa ili tuwe salama salimini. Basi naomba nimkaribishe mtu wa afya.
Kirusi hiki ni miongoni mwa makundi ya aina ya corona, makundi ya virusi aina 6. Kwa hiyo hicho nacho kiligundulika mwaka jana, aina kama hiyo haijawahi kutokea. Kwa hiyo inafanya makundi hayo ya virusi aina ya corona virusi 6. Unaathiri watu na dalili zake kubwa ni mtu anaweza akawa anapata shida kuhema au hata akaanza kukohoa. Kwa hiyo anakuwa kama na mafua makali, lakini pia anaweza akajihisi kushindwa kuhema, yani kama pneumonia. Inafanana na dalili za pneumonia ile kwamba ambapo mtoto anashindwa kuhema. Kwa hiyo mtu yeyote, uwe mtoto uwe mtu mkubwa, anapata dalili kama hizo. Dalili mojawapo ya kwanza kama nilivyosema ni mafua makali, lakini pia mtu anaweza akawa na akapata kichwa kuumwa, akapata homa. Muda mwingine sasa anaendelea kupata magonjwa mengine kama kushindwa hata kumeza kitu, kunakuwa na kama vidonda kwenye koo. Lakini pia anaweza akashindwa kupumua, mbavu zinabana, na mwisho maumivu ya misuli na mwili unachoka kwa sababu ya kukosa hewa. Hewa zinazoingia kwenye mapafu inakuwa kwa kiasi kidogo. Kwa hiyo hizo ni dalili za mgonjwa ambaye tayari ameshapata maambukizi. Na namna ya kujikinga na ugonjwa huu tunashauriwa, nafikiri vyombo vingi vya habari vimetangaza, waziri wa afya ametangaza, tunashauriwa kunawa mikono yetu kwa maji yanayotiririka na kwa sabuni. Tunasisitiza maji yanayotiririka, sio kwenye kindoo kimoja wananawa hata watu watatu, wanne, watano. Maji yanayotiririka na kwa sabuni. Lakini pia funika mdomo na pua wakati wa kukohoa au kupiga chafya. Elimu hii pia tulikuwa tukitoa kwa wanafunzi wa shule za msingi kwamba unapokohoa funika mdomo kwa kitambaa kisafi au hata kipande cha nguo ulio nayo kwako. Lakini pia epuka kugusana na mtu mwenye dalili za magonjwa ya njia ya hewa kama mafua makali na kikohozi.
Kwanza niwahakikishie kwamba mpaka sasa hivi hatuna virusi vya corona hapa nchini. Kwa hiyo na Tunduma yetu tupo salama. Hilo la kwanza. Lakini la pili, tumeambiwa tuanze kuchukua tahadhari kwa sababu ya mwingiliano huo, kwa sababu huu ugonjwa unasambaa kwa kasi sana katika dunia hii, na sisi tunaishi humu duniani, lazima tuchukue tahadhari. Tumeshaambiwa hapana sasa hivi kushikana mikono, hapana kukumbatiana, hapana kukaa karibu na yule mtu ambaye unamuhisi ana magonjwa hayo, mafua makali, vichwa kuuma na vitu kama hivyo. Lakini vile vile tumetoa namba ya kupiga simu pale unapohisi au unapoona kwamba kuna dalili za mtindo huo. Tutumie vizuri hiyo namba. Tukumbuke vile vile asilimia kubwa, zaidi ya 90% ya wakazi wa mji wa Tunduma ni wafanyabiashara. Uongo kweli? Uongo kweli? Tunakwenda Zambia, tunakwenda China, tunakwenda South Africa, tunakwenda Botswana, tunakwenda sehemu mbalimbali. Chukueni tahadhari. Haya tunayosema ni kwa ajili ya faida yako wewe mwenyewe. Tunachotakiwa kufanya ni kupeana elimu na kujihadhari na kuchukua tahadhari. Ugonjwa ni wa hatari sana.
Robert Zambo, coronavirus, yani uelewa kweli watu utakuwa mdogo. Kubwa nafikiri ni kufuata maelekezo ya serikali.
Maelekezo ya serikali. Kwa mfano, juzi Waziri wa Afya Ummy Mwalimu amesema kwamba hatutakiwi kwanza kumkumbatia mtu, kusalimiana kwa mikono na kubusu. Kwa kikubwa sisi wananchi wa Tunduma tunatakiwa kufuata maelekezo ya serikali ilichosema. Tukifuata maelekezo ya serikali itakuwa rahisi na kufuata msisitizo na pia nafikiri katika makundi ya watu tunapokutana lazima tuwe tunaambiana kwamba sasa hivi hatutaki kusalimiana kwa mikono, hatutaki kuwao, hatutaki kubusu kama maelezo ya serikali. Na ikitokea mtu ana dalili zile ambazo Wizara ya Afya imekwisha kutuelekeza hapa na DC ametuelekeza hapa, hizo dalili tuzikimbize kwenye upande wa Wizara ya Afya inayohusika.
Na Chilola Valentina Mbembela. Ugonjwa huu kwa kweli ni ugonjwa hatarishi sana, na kwa kuwa sisi hapa tuko boda, kiukweli uwe kama yani ukiwa kama umelipuka unaweza ukaondoka na watu wengi sana, kwa sababu tamaduni zetu hapa sisi hatujazoea kukaa bila kusalimiana mkononi. Ndio maana hata walivyosema tusisalimiane mkononi, watu wengi wanasahau, wanajisahau. Huu ugonjwa kwa kweli kwa sasa hivi sisi kama sisi tulikuwa tuufahamu, tumeufahamu kupitia vyombo vya habari kwamba kuna ugonjwa unaitwa corona ambao umepatikana China, na wamesema unatokana na vyakula hivi wanyama na kusalimiana na jasho, labda wamesema ni unatembea kwa hewa. Imeathiri sana kwa sababu sasa hivi bidhaa tupati, alafu zimekuwa expensive. Yaani tunapojumua mizigo imepanda bei, imepanda sana bei, na isitoshe imeathiri kwa sababu hata majirani zetu au nchi jirani movement imekuwa ni ndogo, haya hatuuzi, yaani biashara imekuwa affected. Mimi nilikuwa nadhani sasa hivi tungepewa elimu ya kutosha na vipeperushi vingepita ili kila mwananchi apate kusoma, apate kuelewa zaidi. Na hata kliniki watu wanapoenda mahospitalini wapewe semina, mashuleni watoto wapewe semina, na sehemu za biashara tupewe semina vile vile kupitia vipeperushi.
Felista Kayoya. Mimi ninavyoona naona elimu itolewe. Maana utakuta hata tunavyoenda kanisani wanasema kila mtu amsalimie jirani yake. Sasa katika hii huwa tunasalimiana. Kwa hiyo mimi naona elimu itolewe. Na ukiangalia vile vile na hapa ni mpakani. Kwa hiyo sisi hatutasalimiana kwa mikono, lakini wenzetu wanapokuja watasalimiana kwa mikono. Kwa hiyo hili itakuwa ni shida. Kwa hiyo mimi naona kama hii ni elimu zitolewe nchi zote. Elimu itolewe hata kwa wanafunzi mashuleni nao wapewe elimu.
Magazeti ya Sport Extra na Champion yanakujia na zawadi kabambe ya mwaka mpya na Pasaka. Wanakuletea zawadi ya gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Unasema mwaka mpya ni mgumu? Awe. Sikia hii, ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya utakayoweza kuitumia kama taxi au Uber, na pia unaweza kujishindia zawadi ya simu ya kisasa. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers zilizopo Sinza Mori, Dar es Salaam, kwa njia yoyote uwezavyo. Kila wiki itachezeshwa draw na kutolewa zawadi kwa washindi, na mwisho wa shindano hili msomaji mmoja atajishindia gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Kwa habari za kina za kimichezo na burudani, magazeti ya Sport Extra na Champion ndiyo baba lao. Endelea kuyanunua na ujishindie gari.